Watu watatu wamepoteza maisha kufuatia mvua kubwa inayoendelea kunyesha katika sehemu mbalimbali humu nchini. Mmoja wa waathiriwa alifariki baada ya nyumba yake kusombwa na mafuriko katika eneo la Kisauni, kaunti ya Mombasa. Waathiriwa wengine wawili walifariki katika kaunti za Kwale na Meru.
Madhara ya mvua kubwa iliyonyesha usiku kucha katika maeneo mbalimbali nchini ni dhahiri. Watu watatu wakiangamia katika eneo la Junda, kaunti ya Mombasa. Msiba ulibisha hodi baada ya mtu mmoja kusombwa na mafuriko pamoja na nyumba yake. Mvua iliyoendelea usiku kucha ikisababisha mafuriko yaliyosababisha uharibifu mkubwa wa mali na mifumo ya maji taka kuziba.
Hii mvua ya siku moja imejaa karibu Almino. Je, ikifuliza kama wiki moja itakuwa ni hatari. Kwa hivyo serikali ichungulie mambo ya Almino, isisahau ikisema kuwa Almino hakuna.
Mwanzo ilitangazwa kuwa El Nino iko, wakatenga pesa. Hizi pesa zilitengwa kwa sababu ya majanga kama haya. Je, alipotangaza kuwa hakuna El Nino tena, hizi pesa zilirudi kwenye mifuko ama bado zilitengwa ikiwa bado ni za hii madhara?
Katika kaunti jirani ya Kwale, mwathiriwa mwingine alifariki baada ya kusombwa na mafuriko alipokuwa akijaribu kuvuka mto Ngoni katika kijiji cha Maweu, Samburu. Katika eneo la Igembe, kaunti ya Meru, mtu mwingine alisombwa na mafuriko alipokuwa akielekea nyumbani jioni ya Alhamisi. Mvua hiyo kubwa imesababisha mto Adhowana kuvunja kingo zake.
Mvua ilianza kunyesha kitu saa 6 usiku ikaendelea mpaka asubuhi. Kuamka kitu kama saa 8 hivi nikaona nyumba karibu zote ziko karibu kuloa maji.
Maji inaingia kwa maboma. Sasa ile maji inaingia kwa maboma, unahamia kwa jirani yule ako karibu. Maji inawafuata mpaka huko. Sasa kama sasa nimeona mboma kama nne. Sasa hata nimetoka, hata nimeacha manguo kila mahali. Mifugo yangu ingine imepotaka sijani, ni ng'ombe tu nimeona moja.
Familia nyingi huko Tigania, kaunti ya Meru, ziliachwa bila makao wala chakula. Familia hizo zimeomba serikali msaada wa dharura wa chakula na mavazi, hasa kwa wanafunzi.
Kile naweza promise ni tutafute chakula haraka iwezekanavyo.
Katika kaunti ya Mandera, mafuriko yamesababisha kudidimia kwa shule mbili na vituo viwili vya afya, shule ya msingi ya Always, shule ya msingi ya Elwak DEB, hospitali ya rufaa ya kaunti ndogo ya Elwak na kituo cha afya cha Adra zote ziliathirika mno. Zaidi ya familia 5,000 pia zimeathirika, huku idadi ya mifugo isiyojulikana ikisombwa na mafuriko hayo.
Most of the homes, schools, buildings have been submerged, completely submerged. We have school-going children displaced or evacuated from schools. These are some of the consequences of the heavy downpour that we have.
Wizara ya Afya kaunti ya Mandera imetoa tahadhari ya maradhi, kwani vyoo vingi vya nje vimejaa maji na kusambaza uchafu kwenye makazi. Ben Kirui, Runinga ya Citizen.